Juhudi za Masoud Kipanya, mchora katuni nchini Tanzania, za kufikia ndoto zake kuwa na kiwanda cha kuzalisha magari zilianzia hapa. Hatua ilianzia hapa katika karakana hii, ingawa haikuwa rahisi hata kidogo, lakini kwenye nia pana njia.
Hamu yangu mimi ni kutengeneza, njaa yangu napenda kutengeneza vitu. Kwa hiyo naamini binadamu ana uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo, lakini tunatumia uwezo, tunatumia vitu vidogo sana, tunatumia nafasi ndogo sana. Watu wengi wanakufa wakiwa wametumia uwezo wao mdogo sana, na ndio maana mimi nikaona nifanye, na inawezekana kuna vitu vikubwa zaidi pengine nikaja nikavifanya.
Safari iliyoambatana na washirika wengi, ikiongozwa na vijana mbalimbali wenye utaalamu wa masuala mbalimbali kama vile ufundi, umeme na ukandarasi, ikawa ni siku ya kupigiwa mfano kwa kila aliyetoa mchango wake.
Mwanzo kabla ya kufikiria kuunda gari, tulijua na wazo kwanza la kuunda bajaji. Tukakaa tukasema tuanze bajaji, lakini baadaye tukasema mbona tunatumia akili nyingi, lakini hichi kitu hakihitaji akili kiasi hicho. Tukasema tuachane na bajaji, ili tuanze kupambana na gari. Na katika kuanza gari tumeamua kwamba tunaanza gari vipi? Tukasema tuanze na gari ambayo itakayotumia umeme, na tukajipa wenyewe nguvu, tukasema sisi ni Watanzania wa kwanza, tunaweza tukawa Watanzania wa kwanza kutengeneza hii kitu yenye gari. Kwa hiyo lazima tupambane kutengeneza gari ambayo inayotumia umeme.
Safari ya ubunifu wa Masoud unaelekea kwenye neema kwa wanaharakati wa masuala ya mazingira katika jiji lenye kukua kwa kasi lenye ongezeko ya magari. Masoud anatueleza mikakati yake katika safari hii ya ubunifu.
Kwenye mazingira, unafuu wa kimaisha, kibiashara, lakini pia ukiangalia hata gharama ambayo itakuwa inapatikana pale kwenye kuuza hii gari, utaona namna ambavyo tutakwenda kuwawezesha Watanzania wengi sana, na sio Watanzania, kwa sababu sisi lengo letu ni kuangalia hata nje ya Afrika, I mean nje ya Tanzania kwa kuanzia. Siwezi kujua sana kuhusu nje ya Afrika, lakini kwa kuanzia naamini masoko yaliyoko tunapoangalia Afrika Mashariki, Kati, sasa hivi nchi zinazidi kuongezeka za Afrika Mashariki. Naamini yote hii ni fursa ambayo tutakwenda kuitumia kuwafikishia hawa watu wa ukanda huu wote waweze kufaidi matunda ya hivi vitu.
Wadau wa masuala ya viwanda nchini Tanzania wanaizungumziaje nafasi ya Masoud katika kusaidia Watanzania wenye ndoto chanya za ubunifu kama huu wa Masoud?
Yaani tuko tayari kwa sababu huyu mtu tumekuwa naye katika mawazo ya awali, kwa maana wazo lake la ubunifu tumemwaccommodate, tumempa nafasi sehemu ya kufanyia shughuli zake, lakini tumemuunganisha na viwanda ambavyo viko ndani ya mtaa wa viwanda ili aweze namna gani atapata vipuri na aweze kumalizia hiyo project yake. Lakini pia tunaahidi kwamba project yake inapotanuka tunao uwezo wa kuendelea kumpa maeneo makubwa ya kuweza kufanya shughuli zake, lakini pia na kumuunganisha kwenye taasisi ambazo zinaweza kumsaidia zaidi, kwa sababu tunahitaji compliance pia. Hii product lazima ipate kibali cha ubora na kiwango, kwa maana ya kupata ubora wa gari. Kwa hiyo tuko tayari kumuunganisha kwa taasisi kama TBS na taasisi kama NIT ili ziweze kushiriki vizuri na mwisho wa siku hii product ingie barabarani na aweze kufanya biashara.
Ingawa kampuni ya KP Motors haiwezi kulingana na makampuni makubwa maarufu ulimwenguni, lakini tayari imeonyesha uthubutu wa kufanya inachokiamini. Gari hili dogo halijatajwa kiasi rasmi cha fedha kitakachouzwa sokoni, lakini kina uwezo wa kutembea kilomita 60 na kutumia masaa mawili ya kuchaji betri kwa umeme na gharama isiyozidi $1 za Kimarekani kwa kiwango cha uniti 2 za umeme.
Wa kufanya spray painting, hawa nao wasema baadaye ilikuja mtawao ni huu ya mizigo ya umeme ambayo ikifika wakati mtakuja mtaiona. Sasa safari.